Siku moja baada ya waziri wa usalama Joseph Nkaissery kuzuru eneo la Olpusimoru, hali ya utulivu imerejea katika eneo hilo. Hayo yanawadia siku moja baada ya waziri wa usalama kupiga marufuku kutembea nje wakati wa usiku katika eneo hilo na kuapa kuwa yeyote atakayepatikana atakamatwa.
Kuanzia sasa it is a government responsibility. Usiku yote, wapi komanda ya hapa? Usiku yote anybody seen kumangamanga bila kwake, chukua hatua. Eh? Na hakuna, and I'm telling you, hakuna fine. You'll go in.
Kwa sasa shirika la Msalaba Mwekundu linazuru familia kadhaa za wenyeji zaidi ya 2,000 waliofurushwa kutoka kwao katika eneo la Mau Narok kwenye ghasia hizo. Hii ni baada ya zaidi ya nyumba 200 kuteketezwa. Aidha, gavana wa Narok Samuel Tunai anatarajiwa kutembelea wenyeji waliofurushwa kwao na kukita kambi katika eneo la Olenguruone. Kwa sasa maafisa wa GSU waliotumwa katika eneo hilo wanaendelea kudumisha usalama, huku msako dhidi ya washukiwa wanaoaminika kuwa chimbuko la ghasia hizo ukiendelea. Vincent Odur, QTV.
Twende straight.
Jua polisi.